Ijumaa ndipo mswada huo ulisomwa kwa mara ya kwanza bungeni baada ya kusubiriwa kwa muda mrefu na wadau wa siasa hapa nchini tangu ulipoahidiwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ahadi ya kupeleka marekebisho ya sheria bungeni yalitolewa na Rais Dr. Samia kama sehemu ya utekelezaji wa R4 na kama sehemu ya maridhiano ili utendaji wa siasa uwe mizania sawa. Muswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ndio umebeba kipengele cha kuzuia mgombea kupita bila kupingwa, na hii inarejesha kile kilichopelekwa mahakamani Aprili 2021 kushinikizwa kuondolewa kipengele hicho. Aliyefungua kesi ni Joran Bashange, anayebainisha mawazo yake pia yamechukuliwa na kikosi kazi alichokiunda rais na matokeo yake ni kupatikana kwa mswada huo.
Wamechukua vile vile kwamba endapo mtu atateuliwa peke yake, then hata atatangaza kwamba ameteuliwa na tume, lakini hatatangaza kuwa ni mshindi wa udiwani au ubunge mpaka wananchi wapige kura. Ni hatua moja kwamba angalau sasa wananchi ile haki yao ya kupiga kura na pia ya katiba inakuwa imeheshimiwa, kwa sababu tumepata fursa sasa ya kupiga kura. Wananchi wasikate tamaa, waende kwenye vituo vya kupiga kura waweze kupiga kura. Kama mgombea hawamtaki, maanake wana sababu ya kumkataa kwa kupiga ngoro za hapana, na akawa ametolewa, alafu akarudia mchakato.
Kufuatia kuwasilishwa bungeni kwa mswada huo, tumezungumza na baadhi ya vyama vya siasa na kupata mtazamo wao kwa kile wanachokiona ndani ya mswada.
Nadhani hili ni swala la msingi sana kwa sababu ndicho ambacho tulikuwa tunakipigia kelele wapinzani. Tunachoomba busara itumike kuhakikisha kwamba kifungu hichi kinapita kama ambavyo wapenzi wa demokrasia nchini baada ya vikao mbalimbali walikubaliana kwamba mabadiliko haya yafanyike.
Sasa chama cha siasa kitaendelea kuteua wakala wa kusimamia kura za ndio za huyo mgombea. Sasa zile za hapana, atakaye kwenda kuzisimamia ni nani? Je, ni tume yenyewe ya uchaguzi? Je, ni vyama vya siasa ambavyo havikuwa na mgombea? Kwa hiyo jambo hili linahitajika umakini wa hali ya juu.
Wapiga kura ndio watakaoendelea na jukumu la kupiga kura iwapo mswada huo utapita, tofauti na ilivyo sasa ambapo huwa kibarua hicho hakiwahusu tena.
Kwanza linaboresha mfumo wa kidemokrasia. Ina maana wananchi wanapewa haki na uhuru wa kuweza kumchagua kiongozi ambao wanamhitaji. Kimsingi nimeipenda maboresho haya ya sheria.
Hata kama ni mgombea akiwa mmoja, lazima tupige kura, kwa sababu ziwe kura zimetosha kwake ataendelea, kura hazijatosha kwake basi awekwe mtu mwingine.
Muswada huo baada ya kusomwa kwa mara ya kwanza bungeni unapelekwa kwenye kamati ya bunge ambapo moja ya jukumu lake itakuwa ni kukusanya maoni na kisha kurejeshwa bungeni kusomwa kwa mara ya pili kwa ajili ya kujadiliwa na kupitishwa kuwa sheria au la. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Ninaye Dr. Nicodemus Minde, mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu cha Usiku kule Nairobi, Kenya. Nashukuru sana Dr. kushiriki pamoja nasi. Kwanza, yapi ni maoni yako sasa hivi sasa ambavyo hakuna mgombea ambaye anapita pasi kupingwa?
Bila shaka ni ushindi mkubwa kwa demokrasia Tanzania na katika demokrasia ya uwakilishi. Kwa hiyo maoni yangu ni kwamba ni jambo zuri kwamba mswada huu unazingatia na unaweka wazi na bayana kwamba kutakuwa kuna ule ukakasi wa mgombea kupita bila kupingwa, ambayo imekuwa kama kawaida hasa katika chaguzi zilizopita za hivi karibuni. Kwa hiyo mimi nakaribisha pamoja na wadau wengi wa demokrasia na vyama vya siasa, kwa naona ni vyema kabisa.
Sasa mjadala umehamia endapo mgombea atatakiwa atangazwe akiwa ameshinda hata kama yu peke yake, kura za hapana nani atazisimamia? Wewe waonaje?
Mimi sidhani kwamba mimi sizingatii sana hadi tufike kiasi hicho kwamba kutakuwa kuna kwamba mgombea apite bila kupingwa alafu ndo tuanze wananchi wapige kura. Ikizingatiwa misingi ya kidemokrasia ambayo ni ya wazi, ambayo ni ya ukweli na ni very open, nadhani hatutafika hatua hiyo kwamba tunaweza kupata wagombea ambao ni makini, ambao watapitishwa na vyama vyao, na ukiondoa ule ukakasi kwamba chama kimoja kinahodhi na kupitisha wagombea na kingine wanatolewa. Mi naamini kabisa tukifuata na tukizingatia misingi hiyo, hakika tutafika kwenye hatua hiyo ambayo tunasema kwamba nani atasimamia mgombea huyo kupita ama kupigiwa kura na wananchi ya ndio ama hapana.
Moja ya sababu iliyotolewa huko nyuma ya kuwapo na mgombea asiyepingwa, asiyepata kura ya hapana na anapita moja kwa moja ilikuwa ni kuepuka gharama za uchaguzi. Sasa endapo maoni yakaja tofauti, ni kurudi kule kule.
Tufahamu kwamba kama wanavyosema kwamba demokrasia ni gharama, na mtu tukichagua mfumo wa demokrasia tunapitia pia na masuala mengine ambayo yanahusu gharama za uchaguzi, na kama kweli taifa letu limekubali kwamba tunafanya uchaguzi kupitia misingi ya demokrasia, bali bila shaka tuzingatie kwamba kuna vipengele ambavyo vitahitaji fedha na hali kadhalika. Kwa hiyo mimi naweza kusema tu kwa kifupi, demokrasia ina gharama na gharama zake lazima, kama unataka kuwa ni nchi ya kidemokrasia, basi tufuate taratibu hizo.
Nikushukuru sana Dr. Nicodemus Minde, mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu cha Usiu akiwa Nairobi, Kenya.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.